Mambo vipi mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tujaribu kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, Diamond na DYLAN na familia nzima kiujumla ya Diamond Platnumz bana. Moja ya vuguvugu ambao linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja amezungumza la kwake kwenye mitandao ya kijamii hasasa Instagram bana. Lakini ikumbukwe tarehe 8 mwezi huu wa 8 ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto wa Diamond na Hamisa Mobetto ambaye alikuwa ni Dalia. Lakini mama mzazi aliposti na watu wa karibu wa mama mzazi waliposti, lakini familia ya Diamond ambao ni upande wa kiumeni bana, baba yake hakuposti, mama bibi yake hakuposti na watu wote wa karibu wa upande huo hawakuposti isipokuwa Wasafi TV tu ndo ilimposti mtoto huyo. Lakini baada ya sikukuu hizo bana, Hamisa Mobetto alikuja na kufuta jina la Diamond kwenye bio ya mtoto wake DYLAN, ambayo ilikuwa mwanzo ilikuwa inaonyesha kwamba Dalia ni mtoto wa nani? Mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa hivi mambo yamebadilika baada ya kufutwa, utakuta jina la Hamisa Mobetto tu. Lakini issue ambayo nimeamua kukusogezea hapa ambayo tumeipata huko kwenye mitandao ya kijamii, Diamond amkataa Dalia kama ambavyo alikataliwa na ABDUL. Diamond amemkataa mwanae Dalia kama alivyokataliwa na babake ABDUL bana. Unaona bana, issue ya Diamond na mzee ABDUL ni pana sana, lakini upana wake unatokana na mama Dangote. Huyu akiamua kuvuruga watu anavuruga kweli kweli. Bi Sandra alisema kwamba mzee ABDUL sio baba halisi wa Diamond, ila ni baba mlezi tu, kwamba aliingia kwenye mahusiano akiwa tayari ana mimba ya Diamond, hivyo mzee ABDUL akaona isiwe noma, akasema atalea mtoto, lakini mbaya zaidi hakumlea Diamond, ni Bi Sandra tu alipambana. Mbaya zaidi kabisa mzee ABDUL bana alikubali kumlea lakini hakumlea. Ni issue kama ya Hamisa Mobetto. Kilichomkuta Bi Sandra ni sawa na Hamisa Mobetto kwa sasa kinachomkuta bana. Unaona bana. Lakini pia inasemekana mzee ABDUL alikataa mimba ya Diamond, akasema sio yake. Ndio maana hata Diamond alivyozaliwa alikuwa hasapoti kabisa. Unaona bana, kama nilivyokuambia Bi Sandra bana, kilichompata ni kama kinachompata Hamisa Mobetto bana. Unaona bana, tunaendelea. Tunachanganywa zaidi na mzee ABDUL, anasema Diamond ni mtoto wake na amemlea. Sasa tuelewe kipi kuhusu mzee Nyange? Huyo inasemekana ndo baba halisi wa Diamond, ila alifariki mwaka 2004. Ukiangalia picha yake ukaangalia na picha za watoto wake Idi Santos na Ricardo Momo kabisa utaona wanafanana na Diamond. Hivyo swala la Nyange sio la kupuuza. Sasa Idi Diamond pia anafanana na mzee ABDUL. Hili jambo halieleweki, lakini dhambi ambayo mzee Nyange na mzee ABDUL waliifanya kukataa kumlea Diamond hatimaye imekuja kujirudia tena kwa Diamond na familia yake kumkataa waziwazi Dalia hata sasa. Hebu acha tuone haya mambo yataishaje. Yataisha vipi bana? Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao baada ya kusoma jumbe hizo watu mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao kuhusiana na swala hilo bana. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kwa kusema ya kwamba huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti ya kwamba mtoto hana makosa na sio vizuri, anaona watoto wengine na baba yao kwenye Instagram, akikua atayaona yote. Kwa hiyo kosa la Hamisa isimponze mtoto, anatakiwa aongee na mtoto tu. Akaweka emoji za kulia bana, mtoto hana makosa. Ni kweli anaona watoto wengine na baba yake huko Instagram, lakini yeye wapi? Lakini kosa la Hamisa bana, inabidi aongee na mtoto tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mungu atamkuza tu, haijalishi anapitia wakati gani. Mwenyezi Mungu atamkuza tu, haijalishi anapitia wakati gani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mama na baba inabidi wakae waelewani tu, mtoto hana kosa lolote na wala haelewi kitu chochote. Inabidi wayaweke mambo yao sawa ili walee mtoto. Huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu tu mtoto hujui chochote, mtoto hajui chochote, maskini, kama makosa ni yao wasimhukumu mtoto. Huyu mtoto hajui chochote, maskini, kama makosa ni yao wasimhukumu mtoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, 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 Diamond Platnumz una pesa, una kila kitu, why Hata kama huamini mtoto sio wa kwako, jitahidi tu kumlea huyu mtoto atakuja kuwa superstar huko mbele. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba lakini tujifunze wanawake na sisi tujifunze, mwanaume kama hajazamilia kuzaa na wewe usimlazimishe kisa kwa kuona kipato chake. Tunawakosti sana watoto wetu kwa kulazimisha kuwazalia watu ambao hawapo tayari kuzaliwa bana. Tunawakosti sana watoto wetu kwa kulazimisha kuwazalia watu ambao hawapo tayari kuzaa. Lakini huyu hapa ni kipindi, huyu hapa alikuja akasema ni kipindi tu kitapita, Hamisa itapita tu na mtoto atakuwa vyema na wala bila wasiwasi, na atakuja aonyeshe maajabu ambayo Mwenyezi Mungu alipanga kuyaonyesha. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika unapitia wakati mgumu, ila muombe Mungu, kwani Mungu hashindwi kwa lolote, kwani mpaka hapo ulipo, mpaka hapo alipofika mtoto ni nguvu za Mwenyezi Mungu na wala sio za mwanadamu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, inauma sana, ila zambi aliyoichuma Mzee Abduli sasa inamtafuna Diamond Platnumz. Zambi aliyoichuma Mzee Abduli sasa inamtafuna Diamond Platnumz. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.